Gani mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine adhimu kabisa. Tumeweza kukutana na Kigelegele Yanga ambaye yeye ni miongoni mwa mashabiki wanaosubiria gemu kubwa, gemu nzito na gemu ya moto siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Wenyewe wanakwambia iwe jua iwe mvua, Yanga kimataifa lazima atoboe. Kigelegele, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa, mambo safi, mambo konki, mambo fire, mambo easy pa cubic square. Sisi ndio Young Africans, tunaendelea kujiandaa, we are proceed to prepare. Tunajiprepare kuelekea mechi ya kimataifa. Mimi niwaambie ndugu zangu wapenzi na mashabiki wa Young Africans, sisi kama mashabiki tumejiandaa vilivyo, na nashukuru kabisa uongozi wangu wa Young Africans kuanzia rais, makamu wa rais, uwekezaji, management yote. Uje uangalie vijana walioingia katika nafasi ambazo wanazitumikia. Angalia, tumepata CEO wa hatari, CEO balaa, CEO ambaye ni mzoefu katika mashindano ya kafu, na pia tuna vijana wachapakazi. Mwangalie Ali Kamwe, mwangalie Privadinho, Dinho, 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 Dinho. Na ndio maana unapozungumzia Dinho, watu sasa wale wa pembeni wanaogopa, wanavyotetemeka ni kwa sababu wakiona majina ya Dinho yanakuwaga ni hatari. Kama unamkumbuka Gaucho, Ronaldinho Gaucho, Ronaldinho, Robinho, Cicinho, hatari, wanakuwaga na vitu vya kipekee, wana upeo wa kipekee, na ndio maana wale wa pembeni pembeni Simbris unakuta wanatetemeka tetemeka, wanaanza kutupanga panga eti oh he he sijui nini he, wanaanza kututiatia sumu, wanamwagilia mwagilia visumu huku eti he, Privadinho sijui yule alikuwa Simba, alikuwa anavaa jezi za Simba, Privadinho alivaa jezi za Yanga, alivaa jezi za sijui Azamu. Mimi nakwambiaje, hata kama angevaa jezi ya Skonkinko za kwenye mandondo huko, mimi pwete ya pwete, kwa sababu nimeshafanya transformation, nikaingia kwenye mabadiliko, nikaweka viongozi ambao wapo kwenye sehemu sahihi, nafasi sahihi walizokaa, ukianzia rais, makamu wa rais, njoo mpaka benchi la ufundi, mpaka mwisho wajumbe na nani. Kiukweli wote wamekaa katika sehemu sahihi.
Tumeona kwamba Yanga bado anaendelea kunenepa katika madili. Madili amekuwa akijitokeza kila kukicha, dili jipya limejitokeza. Unazungumziaje kwa mafanikio haya ambayo injinia amekuwa akiyaleta katika klabu hii kubwa kabisa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Mimi niseme ukiangalia dili ile ambalo wameingia Young Africans na Watercom, kwa kweli mi niendelee tu kumpongeza rais wetu wa Yanga kwa sababu ana jicho la kuiona Yanga iende wapi, ana jicho la kuiona Yanga iwe katika sehemu gani kwa kipindi kijacho. Yani unaambiwa from zero to hero. Kwa hiyo sisi kiukweli jinsi anavyotupeleka ninaona tunaenda sahihi kabisa. Mimi nishukuru, na ndio maana sasa hivi tunanenepeana nenepeana tu kwa raha hizi na kunukia nukia. Kama hivyo unaona tunanukia mi perfume from kwa Fabios. Kwa hiyo mimi niseme namshukuru sana rais wangu Yanga.
Kibarua kimezidi kuwa kizito Kigelegele. Una kibarua kizito siku ya tarehe 8 ambapo unaenda kumenyana na Al Hilal, mchezo mgumu kabisa. Lakini kabla ya hapo siku ya Jumatatu Yanga Ruvu Shooting atakukaribisha katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Ni moja ya timu ambazo kidogo imekuwa na ushindani, japokuwa Yanga anapata matokeo, lakini ni mechi ngumu. Mchezo huu tahadhari zake ziko wapi? Unafikiria Yanga acheze mpira gani ili kutunza ama kuwa na akiba ya nguvu kuelekea katika big match ya tarehe 8?
Mimi niwaambie tu Ruvu Shooting ni kweli ilikuwa ina changamoto kutokana na kikosi tulichokuwa nacho enzi hizo. Hiyo Ruvu Shooting inakuwa na changamoto kwa wachezaji wa aina gani? Sasa hivi tuna wachezaji wenye quality za kafukafu. Tuna wachezaji, hebu angalia, ukimwangalia Fiston Mayele, angalia Aziz Ki, angalia Lomalisa, angalia Shaban Juma, angalia, mwangalie nani huyu Jesus Morocco, njoo kwa Huyu Turbo mashine gani, mzee wa kupima umri, Tuisila Kisinda. Kwao ni wachezaji ambao wana quality za kafukafu. Haya, njoo haya basi, hao wote tuwaweke pembeni. Njoo kwa wachezaji wa ndani tulionao sasa hivi. Hebu angalia Kibwana Shomari, muangalie Msheli, muangalie Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United. Njoo muangalie Mwamnyeto, Bakari Nondo, Nondo is a Nondos. Haya, njoo muangalie Faisal mtoto Abdalla ambaye Zanzibar huwa wanajivunia siku zote, nawaambia wanadini bahari na Feitoto. Faisal, yani haya, sogea. Yani mimi nikwambie, sisi kama Young Africans, mimi sioni ni kwa sababu tu sheria zimewekwa ili mradi, yani inatakiwa mcheze tu, lakini ingekuwa kuna ka nafasi ka kusema kwamba hao basi pointi 3 mpeni Yanga na magoli 3, basi Ruvu Shooting ambacho angekifanya ni kutupa tu pointi, alafu aangalie mchezo wake mwingine ambao atajitutumua tutumua. Uwezi, wachezaji wote sisi wa ndani wote wazuri, kina Dennis Nkane, kina Ngushi na, yani sioni nani au wanafikiri bado tupo na kina Deyum au tupo na kina Nchimbi au tupo na kina Ipe. Huko tushatoka. Kwa hiyo kwa wachezaji Yanga sasa hivi tuko mbali sana. Yani ukiangalia tu quality ya wachezaji unaona ni jinsi gani viongozi wetu au matarajio yetu tumeyaweka kwa mashindano ya mbali zaidi. Tumedhamiria kuingia kuvaa medali ya kafu au kuleta vyote kwa pamoja, medali na kombe. Kwa hiyo mimi nikwambie wewe Ruvu Shooting, sisi tutamalizana na wewe, tunakupenda sana, ila pointi 3 tunazipenda zaidi. Kwa hiyo tunakuombeni. Yani kwa hii misimu nishawaambia ni misimu ya kijani na njano. Kwa hiyo nyinyi kama mtahangaika, kama kuna timu itahangaika, sijui mara tunataka watoe sijui kafara sijui nini, toeni kafara, mtaingia hasara tu. Wewe alokuambia Mkongo anarogeka nani? Alokuambia Mzanzibar anarogeka nani? Wewe nani? Wewe umloge Fesa mtoto Abdalla? Yaani ile nchi yote namuombea yeye, bado hujazichanganya maombi zetu sisi. Kwa hiyo mkae kwa kutulia na ukumbuke hata hao Ruvu Shooting nao ni Yanga, sema tu kule wapo kimwili ila kiroho tuko nao. Hata kule Simba wale mashabiki wanaoshangilia Simba wote wale ni Yanga, ila kule wapo kimwili ila kiroho wako Yanga. Na ndio maana wote Tanzania au dunia nzima walipozaliwa waliitaja Yanga, na basi kuto shetani sijui kawapitia ndio wakaenda huko walikokwenda, na ndio maana unamuona Haji Manara akarudi Yanga, na kuna yule mwingine nani sijui Dulla Makabila. Afu Dulla Makabila wewe juzi nimekuona kule unaanza kuimba tena ati sijui ni nini, wewe umeshaamua kurudi Yanga, urudi Yanga kwa moyo mmoja. Uliondoka tukasema haya umerudi, tumekupokea tena, ukipanda tena kwa majukwaa unaanza kutuponda hivi. Kweli unategemea mimi ninakupokeaje kwenye moyo wangu? Dulla Makabila, why? What? Are you Young Africans au upo tu kiuvuguvugu? Nitakuwa ueleweke kama baridi baridi, moto moto. Sawa? Mimi maswala unapanda kule unaanza tena kutuambia sijui nini nini nini. Haya, kuna siku kapanda kwenye ilikuwa ni sijui Fiesta ile sijui nini. Kapanda pale Dulla Makabila kuacha hii ajuza aliyokuwa anajaribia mike sijui Tabora kule sijui walikoenda sijui walienda sijui wapi kule sijui Arusha sijui wapi bwana. Kule Sumbawanga. Eti anaanza ni siku ya wananchi sijui nini nini. Sasa wewe kama umeamua kuwa Yanga unaimbaje maneno ambayo yanaleta ukakasi kwa wananchi? Na kuomba Dulla Makabila, forgive me. Ninakuomba. Kama wewe umeamua kuwa Yanga basi ueleweke, na kama bado moyo wako uko upande wa pili huko endelea kuwa huko. Sisi tunajua wewe ni Yanga ila kiroho upo pamoja na sisi. Ila sasa huo mwili wako usijifanye unauleta Yanga na kati mwili bado unaulazimisha uwe upande wa pili. Usipande lazima niongee, roho inauma mimi.
Tumalizie kwa mashabiki ambapo mashabiki wanajiandaa kupata burudani mbili siku ya tarehe 3 ya Jumatatu pamoja na tarehe 8. Lipi la kuambia hususan mashabiki ambao kwa hivi sasa wanatamani kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kuja kupata ladha kutoka kwa Yanga, lipi la kuambia?
Mimi la kuambia mashabiki wenzangu wa Young Africans, wanachama pamoja na wapenzi wa Yanga na hata wale wa pembeni pembeni, kwa sababu tunakwenda kushangilia kwa aina yake. Tunakuja kuwafundisha kama afisa habari wetu alivyosema, Ndugu Ally Kamwe kasema sisi tunavyokwenda kufanya jambo letu, wale wa pembeni wengine wakamate kalamu na karatasi kwa ajili ya kukopi Yanga anafanya nini ili na wao wapate kujifunza. Sisi Young Africans tumeingia kwenye mashindano haya kama tulivyoshangilia ubingwa wetu kwa namna ya kipekee kimbelembele, kama huko ki Brazil, huko ki Arsenal, ki Arsenal, ki England, huko ki Spain, timu ikibeba ubingwa kuna namna yake. Ule mbasi ule nadhani watu wamejifunza, najua na wao hawatakuja kushangilia tena kwa kizamani zamani. Kwa hiyo na kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, tunataka tuweke ladha ya ushabiki wa kikubwa, na tayari afisa habari wetu kashasema kwamba kuna bendera zaidi ya 150 za Young Africans kubwa zimeshatolewa. Kwa hiyo siku hiyo ni mwendo wa ku left right left right, ni kuzitingisha, tunashangilia yani kama mambele. Njoo pate raha, njoo pate radha. Unapokuwa uwanjani usisubiri tu kamera ya Azamu ije kumulika ndio upige ya ya ya, au unamsubiri Mayele afunge goli ya ya ya. Hizo oyo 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 ni mwanzo mwenga, oyo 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 mwanzo mwisho, au nini? Na ndio maana siku zote mimi bwana huwa nikiingia uwanjani, kwa wale mnaokuja uwanjani nadhani kazi yangu huwa mnaiona, napoingia mimi ni kwenda kushoto kwenda kulia, nazunguka huku kwa ajili ya kuamshaamsha watu. Kwa hiyo siku hiyo ni mwendo wa kushangilia, usisubiri mpaka kigelegele aje akuamshe, usisubiri mpaka nani apige bwana au msubiri Mayele afunge goli ndio upige. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu zangu, tunaingia uwanjani tunashangilia. Viingilio vimewekwa kwa bei rafiki kabisa. Shilingi 3,000 ni pesa ambayo ni ina mruhusu kila mmoja, ni rafiki kwa kila mmoja. Shilingi 3,000. Unakata tiketi yako mapema. Tumeshaambiwa tiketi ya shilingi 3,000 siku ukisubiri tarehe 8 itauzwa shilingi 5,000. Ila kwa sasa hivi ni shilingi 3,000. Tunawaombeni sana mashabiki wenzetu mkate tiketi kuingia uwanjani kwa ajili ya kuwapa nguvu ya wachezaji wetu. Unaweza kama huwezi Kiswahili unashangilia hata Kikuria. Taremanyire Yanga nishia, taremanyire Yanga nishia. Kama huwezi Kikuria unapiga Kisukuma, yayuwe namona Yanga Afrika. Hey, kama ni Mnyiramba unapiga tu koa ngoma koa ngoma koa ngoma kuine kinkinki hivyo. Yaani mwanzo mwisho hata Mwarabu mwenyewe anakuwa haelewi. Wanazungumza nini, kwa wanashangaa. Mara mtu umeluka nini, umefanyaje nini, umepiga nini hivyo. Tuamshe amsha, tuende kukaa mle kununua sijui kutafuna tafuna tu sijui bisi bisi zile zinaitwaje bisi bisi. Hatuendi kutafuna tafuna mabisi bisi wala kutafuna karanga, kunywa maji tu. Unakunywa maji umeyatumia. Je, umeshughulika, umetumika? Utoe jasho hivyo.
Asante sana Kigelegele.
Bwana, asante sana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ibariki Young Africans. Super TV, nisogezee Yanga yangu, love you so much. Mwah.